Jeshi la polisi mkoani Dodoma limewakamata wahamiaji haramu 63 raia wa Ethiopia waliokuwa wanasafirishwa kwa lori lenye namba za usajili T 353 AYW Mitsubishi Fuso lililokuwa likiendeshwa na Othman Yunus Mtekateka. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma David Misime amewaambia waandishi wa habari kuwa wahamiaji hao haramu walikamatwa katika kijiji cha Kidoka wilayani Chemba baada ya wanakijiji kubaini kundi la watu wasiowafahamu wakiwa wamejificha katika vichaka na mashamba, wengi wao wakiwa wamedhoofika. Mwandishi wetu Idi Maalim ana taarifa kamili.
Ni baadhi ya wahamiaji haramu 63 kutoka Ethiopia wakiongozwa kupanda basi la polisi huku wakiwa wamebeba chupa za drip. Hii ikiwa ni jitihada za kuwasaidia kurejesha nguvu kwa haraka kutokana na udhaifu uliotokana na uchovu na njaa. Wahamiaji hao haramu walikamatwa wakiwa wamefichwa vichakani baada ya gari walilokuwa wakisafiria kuharibika, na kwamba baada ya wanakijiji wa Kidoka wilayani Chemba kuwakaribia walishindwa kuelewana lugha na ndipo walipogundua kuwa hawakuwa Watanzania, huku baadhi yao wakila mahindi mabichi shambani kutokana na njaa kali.
Hiyo walipofika kijiji cha Kidoka gari likaharibika, na baada ya kuharibika waliokuwa nao wanawasafirisha wakawashusha kwenye hilo lori usiku, wakawaingiza kwenye vichaka kwa ajili ya kwamba wanawaficha ili watengeneze hilo gari likishatengamaa waweze kuendelea na safari. Ndipo kwa bahati nzuri wananchi waliwaona, wakatoa taarifa kwa uongozi wao wa kijiji, na baadaye wakatoa taarifa polisi, na tulivyoenda tukafanikiwa kupata hawa 63. Lakini katika ufuatiliaji zaidi tulikuta mmoja ameshafariki dunia kutokana na uchovu wa safari na njaa, ambao walikuwa wanasafiri kwenye hilo gari bila kupata maji wala chakula cha aina yoyote. Lakini kikubwa alichofanya huyu dereva alichofanya kuwasafirisha watu wamekalishwa mbele kwenye bodi and then huku nyuma akaweka magodoro. Kwa hiyo mtu ukiangalia unaona kwamba kulikuwa na magodoro 55. Ukiangalia unaona kwamba ni gari inasafirisha magodoro kuleta Dodoma kutoka Arusha, lakini kumbe ndani kuna binadamu. Sasa ni mbinu ambayo tunaona sasa wameanza kubuni mbinu nyingine, wametumia mbinu mbalimbali, lakini kwa bahati nzuri zinabainika na tunazishughulikia kama sheria inavyotutaka.
Kaimu mkuu wa mkoa wa Dodoma Betty Mkwasa kwa upande wake ametoa shukurani kwa ushirikiano ulioonyeshwa.
Mimi kwanza ni washukuru Red Cross kwa sababu Red Cross tumekuwa nao bega kwa bega tangu jana. Wameweza kuwatafutia chakula haraka ili kuwanusuru wasije wakafariki. Lakini vile vile nilikuwa na washukuru sana wananchi wa kijiji cha Kidoka baada ya kuona mazingira ya watu ambao hawawafahamu vizuri, wakaona watoe taarifa polisi na polisi ikaja ikawakamata watu hao. Lakini ningependa kutoa wito maeneo ya mipakani kwamba wawe waangalifu sana kwa haya magari yanayopita, wawe wakaguzi wazuri, na hata wenzetu wa barabarani matrafiki, kwa sababu ukifikiria watu hao wametoka umbali mrefu sana huko walikotoka Ethiopia mpaka wamefika mkoa wa Dodoma, kijiji cha Kidoka, wilaya ya Chemba, humo njiani walikuwa hawakaguliwi.
Kutoka Dodoma, Idi Maalim, TBC.